Niwaombe sana kuhakikisha kwamba mnaboresha huduma kwa walimu wenu ili waendelee kutoa elimu bora katika maeneo yenu. Usimamizi wa walimu uimarike. Walimu watovu wa nidhamu, wewe mkuu wa shule, wewe mwalimu mkuu ndiye immediate supervisor wa walimu hawa. Kwa hiyo unao wajibu wa kuhakikisha unawasimamia na nidhamu yao inakaa sawa sawa. Hatutaki kusikia kuna mwalimu anafanya longolongo na wanafunzi. Na niseme ukweli na ni declare interest hapa nikiwa kiongozi mwanamke, mwalimu yeyote atakayejihusisha na mwanafunzi huko, taarifa mimi nikizisikia atakwenda na maji kabisa. Ninajua wapo, hawezi kukosa katika jamii ya wengi, wachache wenye kukengeuka hawawezi kukosekana. Wapo wenye tabia zisizofaa, kwa sababu ninyi ndio immediate supervisors kwenye maeneo yenu. Ninawaelekeza msimamie, msionee mtu, mchukue hatua, mripoti panapostahili. Hatua za awali chukua, shirikisha wale wote wanaohusika, taratibu zizingatiwe na hatua zichukuliwe. Sawa walimu wangu, walimu wasidhulumiwe, walimu wasinyanyaswe, lakini muimarishe na kudumisha ushirikiano. Jengeni teamwork katika maeneo yenu ya kazi. Kuweni wamoja, tembeeni pamoja, tendeni pamoja, shirikianeni.
Hilo swala la baadhi ya walimu kujihusisha na mapenzi na mahusiano na mapenzi na wanafunzi, si ajabu ukasikia mwalimu fulani anajihusisha na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi, lakini sio kwamba kwa mkoa wa Mbeya hilo jambo lipo sana au vipi, hapana. Kwa hiyo ni nia yake kuwakumbusha tu walimu viongozi wakaongee na walimu mashuleni ili kwa mkoa wetu isijitokeze, kwa sababu ikijitokeza itarudisha nyuma maendeleo ya elimu nchini kwetu.
Kwa majina naitwa Hekima Jason Mwakimage, mwalimu shule ya msingi, natokea wilaya ya Kyela. Mimi naona mahusiano ya mwalimu na mwanafunzi yanaathiri ufaulu wa watoto kwa sababu mtoto anapokuwa na mahusiano na mwalimu, kwanza anakuwa hana uhuru wa kujifunza. Kwa anakuwa anashindwa kupokea chochote kutoka kwa mwalimu ambaye tayari ana mahusiano naye. Muda ambao mwalimu anakuwa busy kumfundisha huyo mtoto, mtoto anakuwa hayuko tayari kupokea kwa sababu ya kile walichokitengeneza baina yao. Mimi nadhani tu walimu wenyewe wajitambue, watambue nafasi zao na watambue kile walichoagizwa kwenda kukifanya kwenye mashule, waachane na mambo ya mahusiano na wanafunzi ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.